Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tunazokuwa post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend na zimezua mzozo mkubwa sana siku ya leo kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana Bi Sandra kukanusha kusema kwamba hana ukaribu na mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar pamoja na Tanzania pia, kusema kwamba hana ukaribu naye na vile vile haoni sababu ya yeye kuwa na ukaribu na mama mzazi wa Zuchu kwa sababu kama kazi wanafanya Diamond Platnumz na Zuchu na wala si yeye. Kitu ambacho kinasimama kwa upande wake ni kwamba yeye na Diamond Platnumz ni mtu na mwanaye, kwa hiyo mambo yake ya kazi ya Diamond yeye hayamuhusu. Na hii ni baada ya kuulizwa tu swali na moja ya mwandishi wa habari juu ya ukaribu wake yeye na mama mzazi wa Zuchu, na ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz bana anatoka kimapenzi na mwanadada Zuchu bana, na kusema kwamba kwa nini wamekuwa ni watu ambao wakirushiana maneno kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kitu ambacho alijibu mama mzazi wa Diamond ni hiko ambacho nimekusogezea hapo mpenzi fan wangu hapo Media kwamba yeye ana ukaribu na wala haoni sababu yeye kuwa na ukaribu na mama mzazi wa Zuchu kwa sababu hakuna biashara yote ambayo anaifanya baina yao. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kama swala la kazi ni Diamond Platnumz na Zuchu na hakuna haja ya yeye kuwa na ukaribu na mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kimekuwa kama vile kimeonyesha dharau hivi kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kumdharau mama mzazi wa Zuchu. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza baadhi ya mashabiki baada ya hii kauli ambayo ameizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini kubwa zaidi ni kwamba pale ambapo aliulizwa juu ya kuwasiliana na mama mzazi wa Zuchu bana, kitu ambacho alijibu mama mzazi wa Diamond Platnumz ni kwamba yeye hana mawasiliano na mama mzazi wa Zuchu, kwa maana ya kwamba hajawahi kuwa na namba ya mama yake na Zuchu, lakini vile vile hakuwahi kumfollow kwenye mtandao wowote ule wa kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hakuwahi kuwa shabiki yake kwenye swala zima la muziki wake huu wa taarabu ambao alikuwa anaimba mama mzazi wa Zuchu bana, hata kama kabla ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuwa na ukaribu na mwanadada Zuchu bana, yeye mama mzazi wa Diamond Platnumz hakuwahi kuwa na ukaribu na mama mzazi wa Zuchu, hata kumshabikia kwenye zile ngoma zake ambazo alikuwa anaimba kipindi cha zamani, kwa maana kwamba taarabu ambayo alikuwa anaimba mama mzazi wa Zuchu. Kwa hiyo kwa kauli hii kiukweli mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda ikawa labda kuna jambo ambalo linaendelea baina ya hawa. Lakini kwa upande wa mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, tulipojaribu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram tuliona bana yeye amemfollow mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa kuonesha ile heshima ya kwamba mwanae anafanya kazi na Diamond, kwa hiyo kwa chochote kile ambacho anakipata, kwa hiyo anaamini na anaheshimu mchango wa mama mzazi na Diamond Platnumz kwa sababu amezaa mtoto ambaye amewapa mafanikio, kwa sababu mafanikio ambayo anayapata Zuchu ni kupitia Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa ni kuonesha kuheshimu na kumjali mama mzazi wa Diamond Platnumz kutokana na ukaribu wa bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu bana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya kuendelea kuulizwa juu ya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu bana, mama mzazi wa Diamond aliendelea kuzungumza kauli yake ile ile ambayo alikuwa anazungumza siku zote na kusema kwamba yeye kitu ambacho anaelewa kwa Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake. Swala la mahusiano wanalijua waandishi wa habari bwana. Kitu ambacho anajua ni kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala si Zuchu mpenzi wa Diamond. Na hata kama ingekuwa Zuchu ni mpenzi wa Diamond, basi Diamond ingekuwa rahisi kumwambia mama yake na kwenda kumtambulisha nyumbani kwao. Kwa hiyo hilo ni swali ambalo amekuwa akilikanusha kila siku na kuambia waandishi wa habari ya kwamba wasio wanamuuliza hilo swali, ni bora muulize maswali mengine kuhusiana na yeye na maisha yake pamoja na familia yake kwa ujumla kuliko kumuuliza swali la mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kitu ambacho anaendelea kusema ni kwamba anafahamu ya kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake bana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz bana kupigilia msumari kuzungumza kauli kama hiyo. Lakini vile vile tunakumbuka siku ya juzi mama mzazi wa Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba ameanza kuelewa mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Sasa iweje amekuwa akikanusha? Basi tunamwachia tu yeye mwenyewe, huenda ikawa labda kuna kitu ambacho yeye anacho ambacho kinamuumiza katika swala zima la kuweza kinamuongoza yeye kuweza kuzungumza jambo hilo, lakini vile vile kuna kipindi kinakuwa kinamkataza kuzungumza jambo hilo. Lakini kubwa zaidi ni baadhi ya mashabiki kuanza kuzungumza kusema kwamba hamna lolote bana, mama mzazi wa Diamond Platnumz, mama mzazi wa Zuchu, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, hawa watu wanaelewana tena pakubwa sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hawa watu wamekuwa ni watu ambao wanajua sana kucheza na mitandao ya kijamii pamoja na kucheza na mindset za watu, na yote haya anafanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kuwatengeneza ili waweze kuendelea Kuvuna pesa bana kupitia mashabiki, kutengeneza mazingira ya kukuza career zao za mziki, lakini vile vile kuongeza mashabiki kwenye ukurasa zao mbalimbali ikiwemo Instagram, TikTok pamoja na X bana, zamani tulikuwa tunaita Twitter bana. Kwa hiyo ni jambo ambalo for sure wamekuwa ni watu ambao wanaweza sana kucheza na mtandao bana katika swala zima la kuweza kutengeneza pesa na kujipatia kipato kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Na ndio maana hata bwana kubwa Diamond Platnumz bana na mwanadada Zuchu wamekuwa ni watu ambao wametengeneza sana hii trending ya kuwa na mahusiano kwa muda mrefu sana mpaka hivi sasa ambavyo kila mtu amekuwa akizungumza lake kusema kwamba anaamini mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, lakini wengine akiwa anasema kwamba hakuna mapenzi hapo kati ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na Zuchu bwana. Wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza tu kujipatia kipato na kukuza career zao za muziki bwana. Ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ndio ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba mama mzazi wa Zuchu bana, I mean mama mzazi wa Diamond Platnumz bana kusema kwamba I mean ana ukaribu na mama mzazi wa Zuchu na wala haoni sababu ya yeye kuwa karibu na mama mzazi wa Zuchu kwa sababu yeye hakuna biashara yoyote ambayo anaweza kaifanya na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kitu ambacho anaelewa ni kwamba Diamond Platnumz na mtoto wa Khadija Kopa hapa anakiwa anamaanisha kwamba Zuchu anafanya kazi kwa mwanae, kwa maana kwamba yeye ni mfanyakazi, mwanae ni bosi, ndio ambacho anakifahamu. Lakini ukaribu wa yeye na mama mzazi wa Zuchu bana ana na hala haoni sababu ya kuwa na ukaribu huo, lakini vile vile pia hana mawasiliano yake, lakini vile vile hakuwahi kumfollow kwa mtandao wowote ule wa kijamii bwana. Unadhani kwamba kauli hii ambayo amezungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kweli ni nzuri kwa mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa? Endapo kama itamfikia, unadhani kwamba atajisikiaje? Atahisi kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz amemdharau au atachukulia kawaida tu kutokana na Zuchu kuwepo pale Wasafi, huenda ikawa labda akapelekea kutengeneza tatizo la mwanae kufukuzwa pale Wasafi? Drop your comment hapo chini, tukutane next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka tumefikia, fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kama tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.